Mungu pamoja nasi.
Kwa majina naitwa Happiness Daniel. Niliyoambatana naye ni shemeji yangu na huyu ni mwanangu Ellen Simeon. Nipende kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Amenitendea matendo makuu mawili ambayo ni ajabu sana katika maisha yangu.
Ndio.
Tendo kuu la kwanza ni kwangu mimi. Nimeumwa na miguu ndani ya miaka 7. Tangia mwaka 2020 sijawahi kuvaa viatu vya wazi. Nilikuwa naumwa na miguu kuanzia kwenye magoti kushuka chini. Yaani nilikuwa na ganzi. Kwa hata kuvaa viatu vya wazi nilikuwa nashindwa kabisa, na nilikuwa nikisimama muda mrefu naweza nikadondoka. Nimetembea hospitali kama 3. Kuna hospitali moja iko Mbeya, nimeenda hospitali ya Benjamin Mkapa iko Dodoma, nimeenda na hospitali moja ipo Dar inaitwa Dar Group. Hii miguu imenianza mwaka 2019 nikiwa chuo mwaka wa 3. Baadaye ilifikia wakati mpaka nikakata tamaa ya kusoma. Nikasema ni kwa nini nikate tamaa? Nikawa naenda hivyo hivyo mpaka ikafika wakati nikawa natembelea yale magongo. Nilipomaliza chuo nikarudi nyumbani. Nimekaa nikawa naenda hospitali hivyo hivyo, napewa dawa, natumia. Dawa zikiisha bado lile ganzi linarudi. Hata kutembea nashindwa. Nikasema Mungu wangu, mimi sijazaliwa hivi na sikuzaliwa kwamba niwe kilema. Kwa nini niwe hivi? Nimekaa na hilo hilo ganzi kwa huo muda wote. Wiki iliyopita nahisi ilikuwa Ijumaa, shemeji yangu ndo akatoka huko kanisani akaniambia, shemeji yangu, mbona umesumbuka kwa muda mrefu? Twende angalau kuna kanisa kule mimi nasali. Nikamwambia, shemeji, nimetembea makanisa mengi na nimeenda hadi hospitali, kweli itakuwa ni ukweli au ni maneno ya watu? Akaniambia ni kweli kabisa shemeji yangu. Ilikuwa Ijumaa, nikaja hapa. Nilipofika baada ya kwenda kwa mtume kule, nipo mlangoni napanda, nataka nivue viatu nipande kule pale ndani. Ile inakuwa tu viatu. Yaani maajabu niliyoyaona, kupanda ngazi tu nilikuwa lazima nimshike mtu aweze kuniescort nipande ngazi. Nikapanda mwenyewe pale pale. Nikashangaa napanda ngazi mwenyewe, tukakaa pale, kulikuwa na namba tumepewa, nilikuwa namba 3. Nikaanza kumwambia shemeji yangu, mbona kama kuna maajabu hapa? Yaani nimewezaje kupanda ngazi mwenyewe wakati nilikuwa siwezi hata kupanda ngazi? Akaniambia subiri, bado hapo hujaonana naye, hapo ni mwanzo. Nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikamwelezea baba shida yangu, baadaye akaniambia nenda madhabahuni ukamlilie Mungu atakufungua. Nikasema amina baba. Nikatoka kule nikaja hapa nikapiga hapo magoti nikaanza kuomba. Nikaomba nikaomba. Baadaye tena baada ya ibada baba akaniwekea mkono. Aliponiwekea mkono nikajikuta niko chini sijielewi. Akaniombea, baadaye tukatoka pia nje akaniombea. Pale pale akaniambia kimbia. Nilikimbia sijawahi ona na nilikuwa sijawahi kukimbia. Kukimbia nilikuwa na nini? Siwezi hata kutembea mwenyewe. Nilikimbia peke yangu.
Shida yako nini?
Nasumbuliwa na miguu ndani ya miaka 7.
Inakuwaje?
Miguu ina ganzi, hata kutembea siwezi, na kipindi cha nyuma nilikuwa naendesha pikipiki.
Tembea, tembea. Toa, toa, toa. Toa na muondoke. Toa. Na muondoke sasa hivi.
Bwana Yesu asante. Toka kwenye mateka. Mrudishe. Toka kwenye mateka kuanzia leo. Toka kwenye mateka. Toka kwenye mateka. Mwamshe. Simama binti. Niangalie. Sema asante Bwana Yesu. Nikimbia. Kimbia tena.
Mrudishie sifa na utukufu Mungu. Dada ambaye alipoteza uwezo wake wa kutembea sasa anarukaruka. Kumbuke tu alikuwa anaweza kuendesha pikipiki, lakini akapoteza huo uwezo akiwa mwaka wa pili chuoni.
Kimbia njoo.
Lakini sasa kwa neno la mtu wa Mungu, tazama maisha yako, anakimbia anarukaruka.
Sema asante Bwana Yesu. Usilie, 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 usilie. Pole. Pole mwanangu. Unajua hapo ndo alipoharibia maisha yake. Hapa nani amekuleta? Yuko wapi? Sema asante Yesu. Watu kamera mnaweza mkaenda nayo.
Ndio hapo hapo pia maajabu ya pili nimekuja kuyashuhudia kwa mwanangu Ellen Simeon. Ilikuwa ni Ijumaa juzi. Alianza kukohoa tukiwa nyumbani usiku. Yaani alikohoa sana mpaka nikaogopa, huyu mwanangu mbona anakohoa hivi, kuna shida gani? Nikaamka nikasema kupitia kanisa la Mitume Emmanuel, kwa jina la Yesu naomba utoke wewe pepo unayefuatilia mwanangu usiku huu. Labda ameona nimeinuka kwenda kanisani sasa hivi, maana mpaka nilikuwa nimekata tamaa kwenda kanisani, maana nimetembea kila kanisa hamna uponyaji. Nikasema au kwa vile majirani na ndugu wameona nimesimama sasa hivi wameanza kunifuatilia. Nikasema shindwa kwa jina la Yesu anayenifuatilia usiku wa leo. Nikaamka nikaanza kumwombea, nikamwombea mwanangu, alikuwa anakohoa sana, akakata kuoa kidogo. Baadaye tena akaniambia mama, naomba maji. Nikashuka nikampa maji akanywa, bado tu anakohoa. Tukaja asubuhi kanisani hapa, tukaja tulipokuja tukakaa hapo, wakatuelekeza tu tuonane na mtumishi pale nje. Ile kufika hapo nyuma, kabla hatujafika kwake, mwanangu alikuwa hakohoi. Tulipotoka huko alikuwa hakohoi kabisa. Alipomuona tu amekaa pale kwenye kiti, alianza kukohoa. Maajabu niliyoyaona, mtoto alikohoa hadi anatapika damu pale pale, kabla yaani hatujamwambia shida yake, na nilienda nimwambie kwa ajili ya shida ya mwanangu. Alikohoa pale pale na kuanza kutapika damu mtoto. Mtoto akakohoa, akaniambia usimshike, muinamishe tu kichwa, usimshike chochote. Nikataka kumpeka kamasi, akasema acha, hizo ni roho zinazomtoka mtoto.
Ndio.
Akamwombea pale, akamwombea, akamwombea. Nashangaa mtoto anatapika, anatapika damu. Nasema mtoto, sasa hizi damu zimetoka wapi? Mbona toka nyumbani hajawahi kutapika damu? Yaani tangia nimemzaa hajawahi kutapika damu. Na hizi damu zimetoka wapi? Akamwombea pale, tangia pale alipotoa zile damu chafu na makohozi, yaani ni matapishi pamoja na damu zimechanganyikana. Akamwombea kile kikohozi kikakata pale pale, mpaka sasa hivi mwanangu hakohoi tena.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Toa, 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 toa. Asante Yesu. Dondoka, dondoka majini, dondoka uchawi, dondoka majini, mizimu, dondoka kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Baba, asante kwa uponyaji wako, asante kwa neema yako, asante Yesu.